بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shawwal mwaka 1443، katika silsila ya Duruus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia النبي الكريم كليم الله موسى عليه الصلاة والسلام. Na tulifikia katika kuzungumzia almuwajahatul kubra, pale alipopambana Musa alayhi salatu wassalam na wachawi wa Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio hilo kubwa katika kitabu chake asema: walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba, na hakika tulimuonyesha Firaun ishara zetu zote, lakini alikadhibisha na akakataa haki. Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, kisha akasema, ewe Musa, hivyo umetujia kututoa katika nchi yetu kwa uchawi wako. Nataka tufahamu kuwa Musa alayhi salatu wassalam katika da'wa yake hii hakutaja ardhi wala hakutaja kumuondoa Firaun katika ardhi yake na watu wake, bali ilifikia hadi kumwambia kuwa ikiwa hutaamini basi nipatie Banu Israil niondoke na wao, nikuachie Misri, sina haja na ardhi yako wala ufalme wako wala chochote. Na hivi ndivyo zilivyo da'wa za haki, da'wa za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tizama huu mfano mzuri wa Musa alivyokuja kufanya da'wa. Amepambana na mfalme muovu ambaye hakutapita katika tarikh muovu kama huo. Idaa rububiyya, adai kuwa yeye ndiyo Mola tena mlezi aliyewaumba watu. Na pamoja na hayo yote Musa hakusema wacha sasa nianze kuunda chama cha upinzani, tufanye maandamano, tuanze kuteka nyara na kuwaua askari wa Firaun, tuanze kufanya mabalaya. Hakuna hata mmoja katika hayo yanayofanywa na baadhi ya watu walilolifanya Musa alayhi salatu wassalam, hata mmoja. Sababu haja yake ni abudiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio lengo ambalo kwa ajili yake Allah amemtumiliza, aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe na chochote. Na ndiyo da'wa aliyotumwa kwenda kumfikishia Firaun, kuwa awache kile kiburi alichokuwa nacho, kwani kuna yule aliyemuumba amwabudu. Firaun akakanusha na kuzikataa ishara zote, bali akafikia kumwambia Musa, hivyo umetujia kututoa katika ardhi yetu kwa uchawi wako wewe. Kwa amekimbilia huko ili kuamsha hisia za watu wake. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa kila mtu wa batil. Utamkuta kuwa kikubwa kabisa anachokifanya ni kuamsha hisia za watu, si kuwa na hoja, hana hoja, lakini ataamsha hisia za watu.
Watu wakishaamka katika hisia zao zile, hata chochote atakachomfanya Musa hatopata mpinzani katika watu wake, wote watakuwa pamoja na yeye, sababu tayari amewakasirisha. Vipi bwana, atakututoa kwetu bwana, tena mchawi bwana, atakututoa kwetu, sikubali bwana. Kwa hiyo amsha hisia, na mtu akishaamshwa hisia kama akili yake ni ndogo, utakuta afanya mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana, mwenye akili timamu hawezi kuyafanya. Kwa hiyo akamuuliza Musa, hivi umekuja wewe kututoa hapa katika ardhi yetu kwa uchawi wako? Falanatiyannaka bisihrin mithli, na sisi pia tutakuletea uchawi kama huo uliokuja nao. Kwa sababu ameweka fimbo yake kageuka nyoka, kaweka mkono wake kitoa mweupe wa ng'ara. Sisi tutakuletea uchawi kama huo. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Challenges. Firaun ampa challenge Musa alayhi salatu wassalam, weka miadi baina yetu sisi na wewe, tusivunje sisi wala wewe, mahali ambapo patakuwa sawa kabisa wewe waona, tuambie wapi, wakati gani, tuje na wachawi wetu na sisi tukuonyeshe. Na wakati wa Firaun kulikuwa na wachawi wengi sana Misri, na hivi ndivyo inavyokuwa mahali popote ambapo hapana tauhid. Sehemu yoyote ambayo hakusomeshwi tauhid, basi upande wa pili ndio utakithiri, na ni upande wa sihr na wachawi, utaona uko mwingi sana, sababu ya watu kutofundishwa tauhid. Na sehemu zile ndio watu huchezewa sana na mashetani. Bimaana wale mashetani utaona wawaingia watu, wawatia hofu, waona vituko vituko, kwa sababu ya watu kuwa mbali na tauhid. Almuhim, Musa alayhi salatu wassalam ile challenge akaikubali. Qala maw'idukum yawm az-zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, miadi baina yangu mimi na nyinyi ni siku ya sikukuu, yaumu zina. Azina maana yaumul Eid, sababu sikukuu watu wote huwa wamewacha kazi zao, ni siku watu wapumzika. Kwa hiyo watakuwepo, wakiambiwa njoni watakuja. Wa an yuhshara an-nasu duha, na watu wakusanywe wakati wa duha, kabla ya dhuhuri, sababu jua litakuwa lang'aa, uonekane ule ukweli wazi kabisa. Lau kama wangefanya usiku wangebarangisha mambo pale, lakini kuwe kweupe, watu waone kila kitu na macho yao. Kusanya wachawi wako walete. Musa alayhi salatu wassalam ana thika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru, hana shaka juu ya hili. Na hivi ndivyo alivyokuwa Musa alayhi salatu wassalam katika maisha yake yote. Hata tukija mbele huko inshallah tutakuja kuzungumzia walivyokuwa wakimkimbia Firaun kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafikia kuwa mbele yao ni bahari, nyuma yao ni jeshi la Firaun, waja kwa kasi sana. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Musa, bwana untupeleka wapi wewe? Hatushapatwa, mbele bahari, nyuma Firaun, tushapatikana. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ana imani maadamu kile alichokisimamia ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika dini. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala akamuelekeza katika njia itakayomnasua kutokamana na janga kama lile. Na hapa Musa azungumza maneno haya akiwa na thiqa, hana shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru, sababu yeye ndiye aliyemtumiliza kuja kwao kuwalingania. Qala maw'idukum yawm az-zina wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalla fir'aun fajama'a kaydahu thumma ata. Basi Firaun akarudi na akatengeneza vitimbi vyake na hila zake, kisha akaja.
Katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aeleza fa arsala fil madaini hashirin, au fa arsil fil madaini hashirin, nenda katafutwe, wakatafutwe, wakusanywe wale wachawi. Kila kuliko na mchawi lete hapa. So Firaun alikuwa yuwajua kile alichokuja nacho Musa si uchawi, akadhania akiwakusanya wakiwa wengi watashinda. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batil siku zote. Hoja yao kubwa kabisa katika kila asri ni wingi wa watu wa batil. Wakaona kuwa kule kwao kuwa wengi ndio kutawasaidia, lakini Firaun yuwajua kuwa Musa alichokuja nacho ni haki ndani ya nafsi yake, kama alivyothibitisha hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Lakini alikuwa yuwajua, ana yakini ndani ya nafsi yake kuwa huyu Musa ni mtume wa Allah na kile alichokuja nacho ni haki. Kaona wacha nikusanye, kusanya wachawi we, akawaleta pale. Wajaa Firaunu bisahara, shakuja bwana Firauni na wachawi wake. Falme huyo kaja na wachawi wake. Uchache wa idadi ya wale wafalme, uchache wa idadi afwan wa wale wachawi waliokuja kwa mfalme wao Firaun, wasema ni 70, wachawi 70 waletwa. Na wengine katika waliotaja, na hizi ni katika Israiliyat, wafikisha mpaka maelfu, yani 80,000 imekuja pale kupambana na Musa. Mtu mmoja tu yuko na ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam. Wamesimama watu wawili kwa kundi lote hili la wachawi. Kwa uchache wasema ilikuwa takriban 70,000 hao wapambana na Musa alayhi salatu wassalam. 70 idadi, yani moja mpaka 70, na wengine zaidi wasema mpaka 80,000. Mahma kan, Allah subhanahu wa ta'ala hakututajia sisi idadi ya wale wachawi. Hatuwezi kukata kuwa walikuwa wangapi, lakini walikuwa wengi. Manake Firaun alitumiliza watu waende wakawakusanya wale wachawi, kwa hiyo walikuwa wengi. Huku wamesimama Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun alayhi salam, wawili wamesimama pale. Mwanzo tu walipofika wale wachawi wakaingia katika uwanja wa mapambano, Musa akawapa nasaha. Qala lahum Musa, Musa akawaambia wale wachawi, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab waqad khaba man iftara. Ole wenu nyinyi, msimzulie Allah uongo, asije akakufutilieni mbali kwa adhabu, bimaana akawaangamiza kabisa, istisal. Na mwenye kuzua lazima ashindwe siku zote. Mwenye kuzua, waqad khaba man iftara, yoyote anayezua jambo ambalo si haki, si kutaka kwake, ni lazima ashindwe. Hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni njia yake ameiweka katika huu ulimwengu, kuwa anayezua lazima atashindwa, apende asipende. Kwa ni kama kuambia nyinyi mwajisumbua bure nyinyi, wallahi hapa mimi nitawashinda katika hili jambo, kwa sababu hili jambo lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akawaambia maneno haya. Alipowaambia maneno haya, fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, basi wakazozana. Vitisho vishakuja hivi, wakaanza kuzozana baina yao wale wachawi. Je, huyu ni mtume kweli ama ni mchawi huyu? Wengine wasema sikilizeni, huyu jamaa ni mtume huyu, sema huyu mchawi huyu. Wakawa wazozana baina yao.
Fatanaza'u bainahum, manake wachawi hawako hivi, wachawi watuelekeza sisi kwa Allah. Mchawi gani atuambia sisi kuwa tukimzulia uongo Allah atatuadhibu? Si wao wachawi wajua uchawi? Huyu mazungumzo yake hayafanani na mtu kama sisi, kwa sababu wao tayari wako kwenye kazi yao. Mazungumzo anazungumza yeye yamefanana kuwa huyu ni mtume, si mchawi. Kwa hivyo wakazozana baina yao, fatanaza'u bainahum amrahum wa asarru an-najwa, kisha wakaanza kunongonezana baina yao, wakawa wanongonezana, wazungumza maneno baina yao ya kisiri. Taibu, walizungumza nini katika hii siri? Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo hakuliweka wazi, ingawa baadhi ya ahlul ilm wasema ile siri walikuwa wakizungumza, wakawa wasema baina yao, akiwa huyu atadhihiri kuwa ni mtume wa kweli, basi jamani, lazima tufanye nini? Tumfuate. Sisi twendeni naye na mashindano hapa. Ikiwa ni mchawi tutamshinda, ikiwa si mchawi ikadhihiri kuwa ni mtume, hatuna budi, lazima tufanye nini? Tumfuateni sote kwa pamoja. Wengine katika wanaoviona sema huu ndio mnongono uliokuwa baina yao. Wachawi sisi tuwajua, lakini huyu kwa maneno yake hakufanana kama ni mchawi. Almuhimu sisi twende naye katika hili jambo, tukimshinda atakuwa ni mchawi. Kwa ikiwa ni mchawi huyu, sisi tutamshinda tu, tuko wengi na uchawi wetu una nguvu. Na ikiwa atatushinda, basi huyu si mchawi, ni mtume wa Allah, hatuna budi sisi isipokuwa ni lazima tumfuate. Minongono ikawa yaenda namna hiyo. Kwa hivyo wakanongonezana, wasarru najwa, fatanaza'u bainahum amrahum au fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Thumma iltafatu ila Musa, kisha wale wachawi wakamuelekea Musa alayhi salatu wassalam, wakamwambia Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Na kabla ya hapo walizungumza wale wachawi na kusema, in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Hakika hao wawili ni wachawi, wajipa moyo, hao wawili ni wachawi, na wanachokitaka wanataka kukutoeni katika nchi yenu kwa uchawi wao. Haya ndio maneno aliyozungumza nani? Firaun. Na wao pia wakawa wayakariri, si bwana mkubwa wao, wakawa wazungumza hayo. Na waondoe mila zenu zilizo bora kabisa, bitariqatikumul muthla, eti mila za Firaun ndio bora kabisa, wao watakuziondoa. Na hivi ndivyo ilivyo watu wa batil siku zote. Wewe angalia, nitawapeni mfano hata baina ya ndugu zetu hawa khurafiyun, utaona mtu afanya ibada kwa mfano ya dhikiri ile, umwona mzee mtu mzima tena iwe ina machini kama ameshika mikono na migoti. Sasa kusema kitu nikamwona watukana, kisha iwe kichwa kidogo, ho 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 ho, utafikiria yule mtu ajifananisha na mnyama yuabweka. Kisha wewe ukija ukimwambia hii si ibada hii, hivi mtaka kutuondolea mambo yetu nyinyi, ha? Yani aona yale mambo alionayo yale ya kijinga kijinga yale ndiyo njia ya sawa kabisa. Na hawa wachawi waona lile jambo la Firaun kujiita yeye kuwa ndiye Mungu na yeye ndiyo aliyeumba, aliyefanya yale anayoyafanya, hii ndiyo njia ya sawa hii, tena njia iliyo bora kabisa, bitariqatikumul muthla, iliyo bora kabisa. Watu walikuwa tangu zamani wako hivyo, sasa wamekuja na mambo mapya sasa. Kumbe si mapya, ni yale yale makongo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa wao wako mbali kabisa na mafunzo ya Mtume sallam, Wakajiona kile walichokuwa nacho ni uongofu mbora zaidi, ni njia iliyo bora zaidi. Na haya mambo ya kijahilia yako kuanzia huko nyuma mpaka leo yako, mpaka leo yako. Wao waona kuwa yule anayewaelekeza katika usawa amekuja na njia nyingine itakayoharibu njia zao bora kabisa. Watu walikuwa wakikusanyika mabarabarani wakicheza zamuni na nini kwenye mazefe, nyi moja nyi watuambia bid'a bana, tangu zamani sisi tufanya yote haya. Sasa mfano wake ni kama hivi, wataka kuondolea ile njia yenu na mila zenu zilizokuwa bora kabisa. Faajmi'u kaidakum thumma atu saffa, kwa hivyo kusanyeni hila zenu zote zile, kisha mfike kwa kujipanga safu. Kujipanga safu wale wachawi. Waqad aflaha al-yawma man ista'la, na kwa yakini atafuzu kweli kweli leo atakayeshinda. So Firaun alikuwa amewaahidi wale wachawi walipomuuliza zawadi yetu nini tukimshinda, Firaun akawa wa innakum idhan lamina almuqarrabin, yani atawaika karibu na yeye. Wewe utapewa wizara ya barabara, wewe utapewa wizara ya uchawi, wewe utapewa wizara yako kadha, wewe utapewa hili, wewe utapewa, yani mtawekwa karibu na nani? Na Firaun, na mtakuwa ndio washauri wa Firaun wa karibu. Kwa wachawi waona leo tukishinda leo basi, wanavyosema watu mtaani, tushapigwa na tochi, tushaupanchi. Kwa hapa ni kung'ang'ana wewe mpaka tushinde. Kwa hiyo wakaja pale wakamwambia Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ewe Musa, je, utatupa wewe au tutakuwa sisi ndio wa kwanza kutupa? Utakaje? Tuanze ama wewe utaanza? Kwa akamwambia Musa maneno, wampa khiari, kaannahum yathiquna bi anfusihim, yani hii wasema kama ambaye wajiamini nafsi zao. Imma uweke wewe ama sisi tuweke. Bimaana kwetu sisi hakuna tofauti, ukiweka wewe ama tukiweka sisi yote ni sawa. Confidence kabisa kwa sisi tutakushinda tu. Sasa wewe chagua, tuanze ama utaanza wewe? Musa alayhi salatu wassalam akawaambia, qala bal alqu, nyinyi wekeni mwanzo, tupeni nyinyi uchawi wenu mwanzo, tutakuangalia. Kwa hivyo Musa alayhi salatu wassalam kwa imani yake iliyotimia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na yeye, akawa pia yeye hana wasiwasi, sema anzeni tu, wekeni ule uchawi wenu, anzeni nao. Na katika sura Yunus, ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu, nyinyi mwaja na sihir na mimi naja na muujiza. Miujiza ni kitu kingine na sihir ni kitu kingine. Ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu, ay Allahu ma'i wa antum man ma'akum, mimi kuna Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mko na nani? Inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Na hivi ndivyo inavyotakikana kwa kila mlinganizi wa haki. Weka hii qaida, kumbuka daima, inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Allah subhanahu wa ta'ala haitengenezi au hayatengenezi matendo ya waharibifu. Kwa vile utakavyoona maadui wanavyosimama dhidi ya da'wa ya haki, jua kitu kimoja, wallahi hawezi kudumu ile mtu wa batil. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Yule nia yake ni kuharibu, wewe nia yako ni kutengeneza. Vitu hivi viwili haviwezi kuwa sawa. Yule anayetengeneza lake litadumu, yule anayeleta ufisadi na uharibifu haliwezi lake kudumu. Hata ikiwa mwanzo akipiga ule ukelele, wajua watu wa batil hufikia wakati ile haki ikawa imewagonga mpaka wamekwisha nguvu kabisa. Sasa akitoka mmoja katika wao akapiga ukelele, wote hey, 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 sawa sawa, endelea endelea, na wajua wazi kile kinachozungumzwa pale hakina maana yoyote.
Hakina faida yoyote. Lakini wewe kumbuka kitu kimoja, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi walau kariha almujrimun. Almuhim, Musa alayhi salatu wassalam akawaambia wale mabwana, anzeni nyinyi, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Qala alqu, falamma alqaw, katika sura al-A'raf, falamma alqaw saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin 'azim. Walipoweka chini zile vile vijifimbo vyao na vikamba vyao vile, saharu a'yuna an-nas, kile kilichoko sio kuwa vile vijikamba vilikuwa vyatembea au vijifimbo walivyoviangusha chini vatembea, wao walifanya macho ya watu yaone hivyo. Na hivi ndivyo wanavyofanya wachawi. Kikubwa kabisa atakifanya ni kuwa wewe utakuwa waona jambo ambalo sivyo lilivyo, waita kiini macho. Saharu a'yuna nas, ikawa wamefanya uchawi katika macho ya watu, waona kitu ambacho sicho. Ndio wewe waweza kuona mtu akwambia yule ageuza watu punda, hawezi kumgeuza chochote, yule ni binadamu yuko vile vile, lakini mbele ya macho yako wewe, kwa sababu umefanya sihir kwenye macho yako, wewe waona tofauti na uhakika wa kile kitu kilivyo. Kwa hawa bwana wakatupa, faalqaw fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Tupeni nyinyi tahamaki, kamba zao na fimbo zao zikaonekana mbele yake kwa uchawi wao kuwa zinatembea. Watu wana vijoka wengi, nyoka wengi wengi sana, yani wamejaza lile bonde pale, wamekaa pale washindana, wamejaza lile bonde nyoka. Watu wakagutuka, wakaingiwa na hofu, starhabuhum waja'u bisihrin adhim, wakaja na uchawi mkubwa mno, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Kwa hiyo watu wakaingiwa na hofu, kwa sababu ikiwa idadi ya wale wachawi ni 70 kwa mfano, au ni hiyo 80,000 kama walivyotaja baadhi yao, vile itakavyokuwa ile idadi, kisha wote hawa wale vije vijikamba vyao na vibakora vyao viwe vimegeuka katika sura ya watu kuwaona nini? Ni nyoka. Na salama hapo, nyoka wengi kweli kweli wako hapo. Saharu a'yuna nas, bimaana wakaona kama wahmi hivi, waona zile kamba na vile vijibakora kuwa vimegeuka nyoka. Wastarhabuhum khawafuhum bikathrati alhayat, wakawatia hofu kwa wingi wa wale nyoka. Waja'u bisihrin adhim. Bayyana Allahu anna as-sihra adhim, Allah akabainisha kwa ule uchawi waliokuja nao ni mkubwa. Walakin alladhi abtalahu a'zam, lakini kuna kile kitakuja hapa mbele kubatilisha ambacho ni kikubwa zaidi. Allah tabaraka wa taala akieleza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, baada ya hao wachawi kufanya kile walichokifanya na kuwatia watu hofu, faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaingiwa na hofu katika nafsi yake. Pengine mtu aweza kuuliza, ile hofu aliyoingiwa nao Musa alayhi salatu wassalam ni hofu kutokana na nini? Aogopa nini pale? Qalu aujasa fi nafsihi khifatan min an yadhharu alayhi, aliingiwa na hofu wasije wakamshinda katika lile jambo. Wengine wasema hivyo. Waqalu aujasa fi nafsihi khifatan an yata'athara an-nasu bihim, wengine wakasema la, bali alikuwa yuogopea isije watu wakaathirika na wale wachawi na kile kitendo alichokifanya. Waqalu aujasa fi nafsihi khifatan alla yantadhira an-nas ma yudhhiru Allahu ala yadihi, nasema la, aliogopea isije watu wakaondoka pale kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha kile ambacho kitashinda ule uchawi uliokuwa pale. Ingawa hii kauli ya pili na ya tatu ndiyo yenye nguvu, kwa sababu Musa alikuwa hawaogopi wale, wajua ni wachawi Na yajua kuwa Allah atamnusuru, hana hofu nayo. Hofu aliyokuwa yuogopea, aogopea watu wasije wakaathirika na ule uchawi uliofanywa pale, au wakaondoka kabla ya kumuona na yeye pia kile atakachokifanya ili kuondoa na kuumaliza ule uchawi. Kwa adhhar al-amrayn, ya kwanza Musa alikuwa mutmain, ili la pili na la tatu laweza kuwa ndio sababu ya hofu yake. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta jawabu na kusema qulna la takhaf innaka antal a'la, tukasema usihofu, hakika wewe ndiye utakayeshinda, hakika wewe ndiye utashinda, wala usihofu. Innaka antal a'la, ay anta a'la minhum, wala usighurike na wingi wao, usighurike na vijikamba vyao na vifimbo vyao, pamoja na kuwa wewe ndiye mmoja pekee yake ndio ulisimama katika haki, lakini wewe ndiye uliokuwa juu. Innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inma sana'u kaidu sahir. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha na kitupe kilichokuwa katika mkono wako wa kulia kitavimiza walivyoviunda, hakika walivyoviunda ni hila za wachawi tu. Wala yuflihu sahiru haythu ata, na mchawi hafanikiwi popote afikapo. Msiwaone hao jamaa waganga wa kienyeji wachawi wachawi, wallahi hafanikiwi hata akafanya nini, hakuna lake linalosimama sawa, hawezi kufanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hilo alizungumza wazi katika kitabu chake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-A'raf akaeleza na kusema wa awhayna ila Musa an alqi 'asak fa idha hiya talqafu ma yafikun, tukamletea wahi na ufunuo Musa, weka fimbo yako chini. Musa alayhi salatu wassalam akatupa fimbo yake, ikageuka joka, ikawa yamiza vile vijoka vidogo vidogo wanavyoona watu, vyote kamiza. Kullu alladhi yafikun, kila nyoka mmoja baada ya mwingine akamizwa. Na Musa yeye ile fimbo yake ikageuka nyoka wa kikweli, sio kubahatisha, yani si ati afanyia kiini macho watu, nyoka wa kikweli, joka kubwa lamiza vile vijoka vidogo vidogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeweza kubadilisha kitu kikawa kitu kingine, peke yake. Ama hawa walikuwa wafanya kiini macho, sahara ni sihra wamefanya katika macho ya watu peke yake, lakini hawezi kubadilisha kitu kwa uhakika wake. Na ndio maana Allah akasema yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'an, takhil, kiini macho tu, lakini anayeweza kubadilisha kitu kiukweli kabisa ni mmoja tu peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fawaqa'a al-haqqu وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. Haki ikabainika na kuwa wazi, wale wachawi wakawa wadogo. Do, huyu si mchawi, hiki alichokifanya hapa wallahi huyu si mchawi. Sisi wachawi na tuujua uchawi, huyu si mchawi. Jambo la ajabu lilofanyika pale, faulqiya as-saharatu sujada, aktharu nnas, watu walio na kufru zaidi baada Firaun, wale waliokuwa na kufru, kwa sababu uchawi ni kufru. Baada ya Firaun wale wachawi, sajadu lillah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wakageuka. Asubuhi wakipambaukiwa na asubuhi walikuwa wachawi waovu kabisa. Subhana muqallibul qulub, Allah akazigeuza nyoyo zao wakawa ni waumini tena wameng'ang'ania katika imani yao kisawasawa. Faulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, liannahum alimu anna alladhi jaa bi Musa alayhi salam laysa bisihr. Sababu hawa wachawi walikuwa wajua kile alichokuja nacho Musa alayhi salatu wassalam si uchawi, kwa hiyo wakasujudu.
Na nataka tufahamu aslan huko nyuma wao wenyewe wamezozana kuhusu Musa, je, ni mtume ama ni mchawi? Wakazungumza minongono yao, lakini walipoiona haki, walipoiona fimbo ya Musa kweli imegeuka joka la kikweli, wakajua kuwa huyu haiwezekani isipokuwa ni mtume wa haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wao wakaamini, wakapomoka chini, wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wakasema wazi, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Firauni yeye amewakusanya watu wote ili waje kuona namna gani wachawi wake watashinda. Kisha balani hizi aziona mbele yake, wale wachawi wameshindwa, kisha wakasujudu, wakakiri na kumkubali Mola mlezi aliyewaumba, ambaye ndiye aliyemtuma Musa na Harun. Hapa Firaun akafanya kama kichaa hivi. Sasa kuna mazungumzo ambayo akazungumza baina yake na nani? Na wale wachawi. Haya mazungumzo insha Allah taala tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja. Alizungumza nini Firaun na wale wachawi baada ya kuwa wamemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumkubali Mola mlezi aliyewaumba, ambaye ndiye aliyemtumiliza Musa na Harun alayhi wassalatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.